Idea nilileta mimi kama mimi kwa sababu kawaida tunakuwa tunakaa pamoja tuna share idea kabla hatujaamua kuitoa official.
Ndio. Ndio.
Hasa ina maana katika kutengeneza idea kila mtu akatoa yake. Sasa melody ambayo nilipita nayo mimi wenzangu ikawavutia, wakasema bana, tutatumia idea hii kutokana na style ambayo umepita nayo.
Yeah.
So, yep.
Eh, bwana. Okay, kwa upande wako naanza na wewe ambaye jina lako uliniambia ni nani vile?
Special flavor.
Special Flavor.
Yeah.
Yaani wewe sauti yako ni special.
Unique, unique.
Unique kabisa.
Yeah.
Unamfikia nani?
Itaeleweka uswaze.
Okay, wewe kama wewe nahitaji kujua kidogo historia yako kabla kuingia kwenye masuala ya muziki.
E bana, mimi ni mtoto fulani kutoka Morogoro hapo mji Kasoro, lakini nimezaliwa Dar.
Ndio. Eh. Ndio.
Kuzaliwa Dar, wazazi kidogo ikatokea kutengana, mmoja akaja hivi Zanzibar, mmoja akarudi home Morogoro.
Ndio. Yeah.
Baada ya hapo, ina maana mimi nikachukuliwa na bi mkubwa, tukakaa na bi mkubwa, alafu ilipofikia umri kidogo nikarudi home.
Yeah, yes.
Kurudi home nikapelekwa Iringa, Iringa nikasoma. Baada ya hapo ikabidi nirudi huku kwa ajili ya harakati za maisha, si unajua.
Sawa sawa.
Ina maana nikawa tayari kipindi niko sekondari ikabidi nianze kabisa na mambo ya music kwa sababu watu wengi walikuwa wananiambia mbona unaweza kuimba? Hebu jaribu kuingia huku.
Au sio?
Yeah.
Hujanigusia hapo kuhusiana na kisomo. Kisomo pia umesomea Dar es Salaam, umesomea Morogoro?
Nimesoma Iringa, Iringa kabisa, yeah.
Umesoma Iringa. Okay.
Yep.
Baada ya kumaliza Iringa ndio ukaingia zako hapo.
Yeah.
Eh bwana.
Nilipomaliza masomo ndo nikarudi tena huku kwa ajili ya kuja kutafuta life, si unajua.
Mziki tayari ushakulipa wewe au unaudai mziki?
Mziki bwana, nisiseme uongo, kuna baadhi ya vitu vinaonekana kwa sababu tangu tumeanzisha ile kundi letu tuna kama show ya tatu nadhani tunapiga na sio chini ya milioni tunachukua.
Ndio.
Ina maana naweza nikasema kidogo na nilipa, kwa sababu sisi ndo watu pekee ambao tumeiwakilisha Zanzibar katika ZIF, unajua Watatu Flavor ndo watu pekee ambao tumeperform katika show ya ZIF.
Ya, ndio.
Ina maana Mungu anasaidia.
Okay, ongeleni sana, ongela kwako mwanangu design kama hiyo hapo.
Insha Allah, insha Allah brother.
Mwaka gani rasmi umeanza mziki?
E bana, mi mziki nimeanza mwaka 2013 hivi tuseme.
2013. Hapo nyuma ulikuwa unaimba ulipokuwa uko shule au?
Yeah. Nilikuwa naimba, nishaimba mpaka kwenye kwaya kwa sababu mama zangu wadogo walikuwa naimba kwaya, mama yangu mzazi alikuwa naimba kwaya, na maana sometimes wananichukua naenda naimba kwaya.
Yeah.
Baada ya hapo sasa nikaanza kuimba shule shule, unajua zile kwenye matamasha madogo madogo ya shule, mpaka nilivyomaliza nini nikabidi sasa niingie official katika muziki.
Ndio. Eh bwana da.
Yeah.
Oi.
What up?
Niambie mwanangu mwenyewe.
Ah, sana sana.
Mzuka sio?
Ah, mia mia.
Kinoma noma, naona leo uko happy yani kivingine zaidi.
Ah, yani hapa uhakika. Yani hatari.
Okay mwanangu, karibu sana.
Yes.
So mbaya, ukaniambia vitu vitamu au vitu vizuri sana kwa upande wako wewe kabla kuingia katika masuala ya music.
Ndio.
Nini ulikuwa unafanya au mishe gani ulikuwa unazifanya wewe mwenyewe?
Ah, kifupi question yangu mimi nitatoa tu kwa ufupi, au sio bwana?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwamba mimi yani mwenyeji wa Dar es Salaam kule Mbagala, ushaona?
Sawa sawa.
Yaani Mswazi, ile Mswazi heavy yani, unajua?
We bwana.
Yaani kibabe yani. Unajua?
Unamshinda Dangote?
Ndio wale wale yani, wale wale, lakini wenyewe wanaelewa kwamba Mbagala watu aina gani, unajua?
Sasa.
Yaani wabishi yani.
Ndio.
Au sio?
Sawa sawa mwanangu.
Kwa hiyo yani ile masomo na kila kitu pande zile pale zile, lakini maisha katika mwaka 2010 hivi, ushaona?
Ndio.
Ndo ikatokea nikaibuka hivi, lakini nirudi nyuma kidogo wakati niko shule kule, ushaona?
Yeah. Sawa sawa.
Nilikuwa na washikaji zangu wengi wengi nini, wengine wana dance, wengine wanaimba, lakini mimi nilikuwa navutiwa sana na yani nilikuwa ni dancers na dance, lakini nilikuwa napenda sana kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo inafikia kipindi hata wakati ule tuna dance sometime hatuna labda CD, unajua ile kwa mazoezini, umeona?
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo yani tuna akili nyimbo kichwani tunaimba. Unajua ile unaimba huku una dance, unajua ile?
Bwana. Ngoma gani ambayo ulikuwa unakumbuka unaimba mara ya kwanza? Yaani unaipenda mpaka leo hii unaikumbuka ni mwanangu, ngoma mimi naikubali sana.
Bwana bwana bwana. Bwana ya Mbidogi ile. Si uliniambia kwamba waja.
Eh wala.
Unajua hatari.
Yeah.
Alafu kuna kitu kinaitwa ina maana, unajua? Kwa hiyo ni kutoka pale ndio hivyo.
Ma. Kwa hiyo Mbidogo wewe uko sana moyoni wewe.
Kipindi kile nilikuwa namkubali sana yani kwa wakati wake nilikuwa namkubali sana yani.
Eh. Sawa sawa.
Yaani nilikuwa nakubali sana ngoma zake. Ushaona? Kwa hiyo imekuja kuja mbele mbele huku na mshikaji wangu kuitwa Saddam nini alikuwa anapiga piga biti pale kwao nini, mzuka wa Japani, nikaja kugundua kwamba yani kumbe naweza kuandika kwa sababu kuna biti moja ilitolewa hivi, alafu tukagawa watu wawili. Bwana atakayeweza kuiandikia ndo atafanya.
Eh.
Unajua? Lakini katika kwenda kufanya ile yangu mimi ikapita. Nikaifanyia mimi ile biti.
Unajua tena kimtaa mtaa.
Ndio.
Niko nimechukua yani ile kombe kibabe yani unajua. Kwa baada hapo maisha nini, baada ya mwaka 2010 bla zangu akaja akanichukua ndo nikaja naye pande hizi hapa hizi, unaona?
Ndio. Sawa sawa.
Kwa pande hizi hapa ile piga piga mishemisha mishemisha hii katika watu ambao nilikuwa napiga nao kazi, au sio bwana?
Yeah.
Kina Baukeni pale ushaona eh? Kina mzee mtu mzima Jonjo Boy waniambia ah, mwenetu wewe, kwa sababu nilikuwa yeye sometime nikikaa nikiwa nimepumzika ile naimba imba najisahau.
Ndio. Ndio. Eh.
Ah, mwenetu unajua una kipaji, si unajua?
Kwa nini usiimbe?
Wewe una kipaji, kwa nini usiimbe mwanangu?
Eh.
Haina noma, ikawa naandika andika tu vivesi vile vitatu, ashikaji ni passport anisaidia hapa, kina Babu Ali Kimwaga, si unajua?
Ndio.
Fresh yani. Kwa hiyo ile mzee nenda nenda nenda, mwisho wake sasa, mwisho wa siku nikaja nikakutana na mtu mmoja kutoka kaka mkubwa Wigo.
Eh. Eh.
Umeona kuna mshikaji wangu ambaye anaitwa Sefu, yeye anikutanisha naye kwa sababu jamaa yeye ameanza kitambo.
Sawa sawa.
Kunikutanisha naye fresh, kunikutanisha yeye jamaa kanisikiliza, ah, mwanangu jua unaimba yani.
Eh. Mm.
Siku hiyo anaenda studio akaambia twenzetu. Kwenda kule kafanya yake, jamaa akaniunganishia kwa mshikaji na mimi nikafanya moja pale.
Ndio ndio.
Kuanzia pale sasa ikawa tumejenga urafiki, baadaye tukakutana na Special kupitia pale studio.
Ndio.
Oh, ikatimia hapo watatu, lakini kabla ya watatu. Tukajenga urafiki, baada ya siku kadhaa ndio likaja wazo kwamba eh bwana, kwa nini tusiungane?
Okay.
Kwa sababu moja moja naona kidogo ni shida.
Mm.
Kwa nini tusiungane tukafanya kitu?
Eh. Sawa sawa.
Umeona?
Eh.
Kwanza wakaunga mkono, bwana, hem tufanye kitu. Poa, tukaingia, tukafanya kitu. Tutahitaji hiki kitu chetu.
Eh.
Tupo watatu. Je, tutahitaji? Ngoma iko tayari afu jina haijapatikana. Unaona sasa mambo wanaenda.
Eh. Patamu hapo.
Unaona?
Eh.
Mwisho wa siku ile haina noma. Na watu wanapush mzigo nini? Kamkubwa akafikiria ikatoka akavi bwana watatu watatu. Ndio mpaka leo Watatu Flava.
Watatu Flava ndo hivyo yani crew lililokuwepo.
Yaani kila mtu ana ladha yake. Ukimsikiza Special unajua huyu Special, ukimsikiza Kamkubwa huyu Kamkubwa, ukimsikiza Shebi Flava eh bwana
Mm. Huyu Shebi Flava. Okay, mwanangu design kama hii hapa niko na Watatu Flava siku ya leo, lakini leo mundani tuko nao wawili. Mmoja yuko kazini, yuko kikazi zaidi saizi, umeona design kama hii hapa, lakini sio mbaya. Twenzetu tukusikilize mzigo wao, wanasema moto.
tali.
Wameuwasha sasa huo moto, tunaweza tukausikilize vizuri, alafu then wewe utakuja kuzungumza, tutakuja kuzungumza tena baadaye.
Yeah.
Bado niko nao sana tangu nguvu design kama hii hapa. Mzigo sio mwingine bali mzigo ni huu hapa.
Baya sana.
Twenzetu tukausikilize. Chap kwa haraka kama mwalimu Zamu nite Smart Purple lile metula mshindo design kama hii hapa. Hii hapa ngoma. Twenzetu mwanangu.
Mapenzi kunipa kwa bajeti, unavoni bageni bageni uniacha tena senti, thamani yangu mpaka niwe na mane kwa poketi, hapa nikupatie dunia na hisia uridhiki, amasikini moyo wangu, mapenzi kidonda changu, makini hisia zangu, mapenzi kidonda changu, kini moyo wangu, mapenzi kidonda changu, kini hisia zangu, bora tu yaishe, sijui nifanye nini ubadilike, mateso mateso na mimi yaniepuke, na mimi siku moja nifarijike, masikini unafanya nami nidhalilike, ile subira na mapenzi yako ngonjera, ukuijua thamani na mapenzi yako ya riba, kupe nini utosheke, fanye nini na nini uridhike, mejibisha ujuketi, unajiita waletea mabeke, eti kisa mali ukaniacha mimi, eti kisa gari ukondoka kwangu, nilikupa sali ukatia chumvi, leo siamini umeondoka kwangu, penzi zigo la roho, sijui nifanye nini ubadilike, mateso mateso na mimi yaniepuke, na mimi siku moja nifarijike, masikini unafanya nami nidhalilike.
Kama jirani wangu ukanikimbia, leo nami wa thamani Mungu amenijalia,
Wale walonicheka na mimi leo na beta,
vipi unajileta
kwangu nini unataka? Kama mapenzi dolari nishapata, wangu wananijulia, kama pesa nyumba gani vipo vya kutosha najiachia, tena simba ni bani akiwa na miluksa kujishaua, tafadhali ona wazidiwe kunisumbua.
hebu nenda
Ayaya, sijui nifanye nini ubadilike, mateso mateso na mimi yaniepuke, na mimi siku moja nifarijike, masikini
Fanye nini ubadilike? Mateso mateso na mimi yaniepuke, na mimi siku moja nifarijike. Masikini unafanya nami nidhalilike.
Woo! Aha. Penzi zigoraro. Ah? Penzi zigoraro. Weka. Amsha. Ah ah.
Aha, aha.
Aha. Hapo chacha.
Sijui nifanye nini ubadilike.
Penzi zigoraro,
Mateso mateso na mimi yaniepuke, na mimi siku moja nifarijike.
penzi zigoraro, penzi zigoraro, nami nidhalilike.
Masikini unafanya nami nidhalilike.
Bwana design kama hapa nadhani umeweza kusikia mzigo jinsi ambavyo unavyounguruma na jinsi gani ulivyokuwa umepita vizuri zaidi. Umeona bwana, niko leo hapa sasa hivi watatu, mmoja hayupo, leo nitaita wawili Flava.
Watatu inabaki pale pale.
Okay, ni fresh sana Tanga Nguvu. Karibuni sana. Nadhani mzigo, nadhani jinsi gani nimeupokea vizuri.
Eh bana sana,
Huu
Asante sana.
tunashukuru.
mzigo wenu hapa nadhani ni mara ya kwanza ndo mnaofika nao, si ndio?
Yeah.
Nadhani na mimi ndo nimeweza kuuchana vizuri zaidi na kila mmoja ameusikia.
Sana sana sana. Sana sana.
Lakini hapo baadaye nitakuja kuruhusu maswali kutoka nje, lakini maswali bado naendelea mimi hapa ndani, au sio?
Sawa.
Mwanangu, baada ya kusema kwamba umeanza music na nini design kama hii hapa, ni vipi supporting zinatoka vipi kwa mfano kwa family?
Support wazazi wanakubali kwa sababu wanafurahi na wao wenyewe wanajua nini ambacho nakifanya. Sawa, ina maana wazazi yani wanazidi kubariki bana, mwanetu fanya hivi ili siku moja labda ufikie hatua fulani, na sisi hii hali ambayo tulionayo, siwezi kusema kwamba labda tuna maisha magumu au kuna umaskini, hapana. Yani wanatamani siku moja tubadili mfumo wa maisha, labda hata South iwe kama kwenda South, labda kama unaenda Kariakoo.
Sawa. Au sio?
Yeah.
Bwana, na fresh sana. Vipi mwanangu, tayari usha get married labda ushafunga ndoa?
Hapana, hapana, no, sina.
Na bebe baby una?
Hilo swali gumu, lakini sina, yani sijaoa lakini yupo.
Okay. Si wewe sema yupo hayupo? Yupo.
Yeah.
Sema hivyo. Hata kama kwa 20 atajijua tu naye kasema na mimi nimo. Okay, ni fresh. Ni kitu gani ambacho labda unacho gani katika wewe katika mziki wako toka ulipokuwa umeanza mziki? Ni kitu gani ambacho ulichokutana nacho kimekukera sana au kinakukera sana ukikutana nacho?
Da, hapana bana, kwa sababu mimi tuseme ukweli, kwa sababu mimi nashukuru kila hatua ambayo napitia kuna support fulani watu wananipa. Ina maana hawawezi kukupenda wote, kwa sababu naamini hata hapa hapa Zanzibar kwenye mziki, wewe wanamuziki, yani kwa wanamuziki hatupendani.
Ndiyo. Ndio.
Ina maana kuna mwingine atakupenda, mwingine atakuchukia, lakini kwa mimi nachukulia kawaida, kwa sababu mimi najua nimefocus na kitu gani na nini shida yangu.
Ndio.
Afu mtu anaweza kanichukia, afu nikapima uwezo wake nikaona mbona hata kwenye kidole hatoshi huyu.
Kawaida. Umeona?
Kawaida.
Hatari.
Okay, ni fresh mwanangu. Na pia hilo swali linakuhusu design kama hiyo hapa. Ni kitu gani ambacho unakuta ushe kukutana nacho au unakutana nacho kinakukera kinoma noma?
Ambacho nishakutana nacho kiukweli? Hapana, ila kitu ambacho mimi kinanikera ambacho labda kipo niseme kwamba wasanii unakuta kwamba hayaani kitu moja kile hakipo.
Ndio. Nakupa kipo.
Unajua kusapotiana. Sasa lazima kwamba sisi tuwe wamoja ndio tupush.
Sawa sawa.
Ushaona?
Sawa sawa.
Lakini kwamba kila mmoja ajione yeye ni zaidi ya mwingine. Umeona sasa?
Ndio.
Kwa yani kwa kitu mimi kweli kinanikera.
Okay, nina swali moja kwenu nyie wote wawili.
Alright.
Kuna swali fulani ambalo lipo, unajua bendi nyingi zinaanzishwa au umoja mwingi unakuwa unaanzishwa, lakini mwisho wa siku
Sana.
Ndio.
tunakuja kuona da wale ndio hiyo ndio basi tena. Tukiangalia bendi ni nyingi sana zilizokuwepo au wale umoja ulikuwepo, tuseme ni makundi mengi sana design kama hiyo hapo.
Sawa sawa.
Sasa nyie vipi kwa upande wenu mmejipangaje?
Eh bana, ngoja mimi nianze, afu mwenzangu atafuata.
Sawa sawa.
Kwanza nilikwambia kwamba muziki nimeanza 2013, sio?
Ndio.
2013 hiyo nilivyokuwa naanza muziki ndio nilipojuana na Wigo, ndipo nilipojuana na Shebi. Sawa.
Sawa sawa.
Katika maisha yote ambayo tumeishi hakuna misunderstanding yoyote ambayo ishawahi kutokea, labda tukasema tumevurugana nini, hapana.
Sawa sawa.
Ina maana sisi ni watu ambao tunajuana since, yani mwanzo kabisa tumejuana, tumesomana, yani tumesomana tabia, tukaona kwamba tunafaa kuwa hivi, na ndio maana tukachagua hili jina la watatu. Ina maana hatuwezi kuongeza mtu wala hatuwezi kupunguza mtu, labda Mungu ampunguze.
Au sio?
Yeah.
Okay, kwa upande wako mwanangu,
Kwa upande wangu, yani nafikiri ameongea special.
wewe unazungumziaje? Sawa sawa.
Ushaona? Kwa maana watu tayari ambao tushajuana. Yaani tulianza kujuana kabla ya Watatu Flava.
Ndio.
Tukajenga ule urafiki japokuwa kila mmoja alikuwa anafanya kazi kwa upande wake. Lakini baada ya mazoea yani tukaa sasa kama ndugu, yani kila mmoja anakuwa anamisi mwenzie. Unajua ile?
Sawa sawa.
Kwa hiyo tayari yani tukawa tumesomana vizuri. Yaani hapa tulipo sasa hivi kama watatu. Akija mtu mwingine, yani ni ngumu, yani ni ngumu kiukweli. Kwa sababu sisi tayari tunawezana, tunajuana.
Sawa sawa.
Yaani yetu tunayamaliza ni kiwepesi.
Yaani wenyewe kama wenyewe mnamalizana fresh kabisa yani.
Yani hakuna, yani hakuna, yani hakuna kitu, tushakuwa ni ndugu.
Okay.
Ya, sio watu tu wa kuokotana.
Okay. Unajua tunaposemea mziki, tunasemea mziki nyumbani Zanzibar.
What's up?
Ni mziki ambao upo, ambao tunakuwa sisi ndo tunauona au sisi ndo ambao tunaishi nao siku zote. Umeelewa?
Serious. Yep.
Sasa sijui kwa upande wenu nyie kuna mabadiliko gani ambayo mtataka kuja kuyafanya makubwa na kila mmoja, kwa sababu tufike katika level fulani. Unajua tunafanya tufike katika level ya kimataifa.
Yep.
Na je, njia gani au ni kitu gani ambacho nyie mlichokopo nacho special yenu ya kwenu nyie mpaka muweze kutufikisha sehemu fulani hivi?
Yep. Unajua kitu kikubwa, mafanikio yoyote yanaletwa na focus ya mtu, sawa?
Ndio.
Watu mara nyingi wanakuwa wanasema mziki ni wa shetani, sawa?
Ndio.
Lakini sijawahi kusikia hata siku moja shetani kaimba nyimbo, sawa?
Ndio.
Ina maana hata wenzetu mainland kinachofanyika pale mpaka mziki umefika pale ulipo, hakuna mtu yoyote ambaye alifanya kolabo na mtu wa ajabu kuliko Maelezo au mtu ambaye alizaliwa kiumbe cha ajabu, sawa?
Sawa sawa. Ndio.
Watu muziki wanafanya muziki lakini wanakuwa wana focus zao, sawa?
Sawa sawa.
Ina maana sisi malengo yetu ni kuinua sanaa ya Zanzibar basi. Ina maana ndo kikubwa ambacho tunakililia sisi, tunahitaji ule umoja baina ya wasanii, kwa sababu kama sisi tunaweza tukaimba vitu vizuri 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 watu wakafurahi, lakini sasa kama hatupewi support hatuwezi kufika lengo. Ina maana kikubwa ni support tu.
Au sio?
Yeah.
Okay. Mwanangu unaweza kulichambua naye kidogo?
Mimi nijazie.
Sawa sawa, sawa.
Yani support sio kwa wasanii peke yake.
Ndio.
Umeona? Media, yani ukiwepo wewe mwenyewe, umeona?
Ndio. Ndio, ndio.
Na wengineo na mashabiki pia. Yani tupende hiki kiwanja cha kwetu ambacho kinafanyika hapa kwetu. Umeona? Ina maana kwamba tukikipenda sisi, tukakikubali, tukakinyanyua, basi yani ni rahisi sana, ni wenyewe watatutafuta hata huko walipo wao.
Bwana, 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 design kama hapa niko na watu wangu wa nguvu sana. Wanajiita Watatu Flava.
Watatu Flavor.
Wanafanya vizuri na mzigo wao nadhani umeweza kusikia kidesign kama hapa, lakini niko nao leo kwa maswali mengi zaidi na zaidi ili tuweze kuulizana maswali na majibu tutayapata hapa hapa.
Yep.
Kwa yale maswali ambayo mengine ambayo nitakuwa bado sijayauliza, utakuja kuuliza hapo baadaye nitakapokuwa nimeruhusu simu hapa ndani, utakuja kupiga simu, itakuwa sio mbaya na utakuja kuuliza ya kwako mawili matatu design kama hapa. Maana bwana, mnajua kuna kitu kimoja ambacho kipo au naweza nikasema kwamba kipo kwamba sometimes kuna kule kuto kuheshimiana.
Wauza. What? Yes. Yep.
Umeona?
Yep.
Sometimes unaweza ndo kuna hizo kama unasema kuna dharau au kwamba mtu unaweza kumpa, unaweza kumomba ushauri afu akakuchukulia kama namna gani vipi.
Yep. Yep.
Lakini sasa sometimes kunakuwa kuna uongozi. Nyie mna uongozi mpaka sasa hivi labda.
Yeah, uongozi upo.
Na nani labda anaweza kuwa anashikilia kundi lenu?
Yaani kundi letu tayari lina manager. Manager wa ile kundi ni Isa Chiwile JR.
Eh bwana.
Na ndani ya Watatu Flava sisi sasa waimbaji watatu kuna kiongozi ambaye ni Wigo Flavor, kaka mkubwa.
Ndio.
Yeye ndo kiongozi, tumempa majukumu kwamba yeye atuongoze sisi, lakini kundi zima litaongozwa na Isa Chiwile JR.
Sawa sawa. Eh bwana.
Yeah.
Bwana, hongera za dhati sana Isa Chiwile kokote ulipokuwepo, kwa sababu nimesikia mwanangu, kumbe mwanangu una mafanikio kinoma noma. Shout out kwako mwanangu, na mimi inabidi nikufuate Tony Zamini.
Kiongozi wa majeshi hatari.
Okay, nimefurahi sana, mimi nimefurahi sana the way, kwa sababu hilo swali wengi waga wanakifikaga hapa lazima waulize kwamba management mnayo inaweza kawa zinawasimamia na nini na nini, lakini sasa nyewe mmefunguka, wengine wanakuwa wanasema hawana management design kama hivyo.
Yeah.
Mimi nimependa kwa upande wenu kwamba mna management nzuri sana design kama hii hapa.
Yeah.
Labda kuna kitu ambacho tuseme kwenye nini? Kuna kitu yani kinataka nikiseme ambacho yani sijui kwa nini kinaondoka hiki. Yani kila nikija nacho kinakuwa kinaondoka kwako. Alafu hususan kwako wewe mwanangu.
Kipi hicho kitu? Mbona kwa nini kiondoke sasa hicho?
Hivi kuna msanii ambaye unahisi unafanana naye au ushawahi kufananishwa na msanii gani wewe?
Tanzania.
Yeah.
Oh, inatokea kwa sababu unajua watoto wazuri sio siri, wanakuwa wananisumbua sumbua sometimes.
Na mimi ndo maana ilikuwa linakuja ila ilikuwa linaondoka limerudi. Ni nani ambaye unakuwa?
Unakuta kuna mtu mwingine anaweza akaniambia bana, da, umefanana sana na Steve. Kuna mwingine anaweza akaja akaniambia umefanana sana na hizo business.
Kuna mwingine, yani tuseme wapo kama wasanii watatu hivi.
Umeona, na mimi niko mwanzo nilipokutana naye nikajua umekuja wangu hizo business kaja hapa ndani. Umeona, nikashtuka kidogo.
Be serious bana. Sababu hii hata kuna
Mimi naongea ambacho kilichokuwepo mwana. Kutokana na nini? Baba ulipokuwa unaingia tukasema baba hizo business huyu.
Live.
Live leo.
Hapana bana, hapana.
Unaona bwana, lakini sasa nikasema okay fine, nini mbaya kwa kuwa ni mtu wangu nguvu ameingia. Jamaa ni Watatu Flava.
Yeah.
Nikasema huyu ni hao ni Watatu Flava, hizo umu hayupo humu.
Hapana.
Mwanangu unahisi wao wanakufananisha na nani?
Yaani kuna jamaa mmoja anaitwa CMG.
CMG.
Yeah, yani darasa sasa ni watu wengi
Darasa. Yeah.
Unaona?
wananifananisha na huyo mtu.
Sijui ni kwa nini. Yaani leo wangu nikawa nasema, yaani nilikuwa nasema hapo sasa wenyewe mnaonekana wangumu sasa, afu mmekuja mmefanya kitu amazing, yani kama sasa ndio maana nikasema nilijua hapa mwanangu alikuja kuboom kaba ka ka kuba, yani nilikuwa najua, lakini leo nasikia vinanda vya vimelala humu.
Hapana, hapana, hapana.
Hizo zilikuwa zinafanyika. Umeona?
Sawa sawa.
Ukitaka mfano utapewa. Sio kwamba tunashindwa. Ila tunaangalia soko
Okay.
Si tunafanya mziki
lilivyo.
Unaangalia soko, unaangalia soko linataka nini?
wowote, yeah. Yeah.
Lakini hizo zipo na ukitaka mfano utapewa.
Bwana nyewe wajanja kweli nyie. Nyewe wajanja kweli kweli nyie.
Hatari.
Mwanangu hivi tayari ushafunga ndoa?
Bado.
Bado hujawa na au tayari unaye?
Bado
Yupo.
ila. Yaani alikuwepo. Ila kuna mistake kidogo zimetokea za
Ah, okay.
Zigo la roho.
Za hapa na pale.
hapa na pale.
Yeah.
Ndio hayo mambo tunaozungumzia hayo ya
Ndo haya mnawazungumzia huko ndani.
Yeah, hayo ndo zigo la roho.
zigo la roho hayo.
Alafu inaonekana wewe ndio umetendwa sana.
Umekosea kuotea.
Kwa sababu kanungunika.
Unaona sasa?
Hamna.
Sijui, mimi siyajui hayo.
Mkubwa umenungunika sana.
Hamna.
Serious, yani humu umelia.
Sikia, unajua kwa staili yangu ya uimbaji wangu mimi sawa? Yaani nyimbo zote zipo hivyo hivyo ambazo mimi naimba, hasa tukiimba kwenye maazi ya kutendwa kutendwa, labda lazima utaisi au jamaa tukio la kwake.
Humu. Ndio maana umesikia wanavyozungumza kwenye kutendwa kutendwa, ushatendwa.
Nishatendwa lakini utotoni sijui na miaka 4 nzizo.
Ah, wewe. Hapo mapenzi uyajue. Sasa hivi mwanangu unaambiwa baby I love you si na nini design kama hiyo hapo. Okay, ni fresh sana niko leo na Watatu Flava humu ndani, umeona bwana. So mbaya twenzetu tukausikilize tena mzigo kwa awamu ya pili, alafu then tukirudi tutakuja kuruhusu simu, then tutakuja kuwasikia humu ndani maswali yenu mnataka kuuliza. Kidesign kama hii hapa. Hii hapa ngoma twenzetu nayo wanangu. Sasa hivi mnachanika nayo kinoma noma, tusikie yani. Huu hapa mzigo. Chop. One time. Weka.
Siyawezi mapenzi ya kunipa kwa bajeti, unavyonibageni bageni uniacha tana senti. Thamani yangu mpaka niwe na mani kwa poketi, hata nikupatie dunia na hisi uridhiki.
Poketi sia uridhiki
Amasikini moyo wangu mapenzi, amasikini mapenzi, amasikini mapenzi, amasikini
moyo wangu, kidonda changu, hisia zangu, kilio changu, moyo wangu, kidonda changu, hisia zangu,
bora tu yaishi, sijui nifanye nini ubadilike.
penzi zigoraro,
Mateso mateso na mimi yaniepuke, na mimi siku moja nifarijike.
penzi zigoraro, penzi zigoraro, nami nidhalilike
Masikini unafanya nami nidhalilike, ile subira na mapenzi yako ngonjera, ukuijua thamani na mapenzi yako ya riba. Kupe nini utosheke, fanye nini na nini uridhike. Umejivika ujoketi, unajiita waleti ya mabeke.
ya mabe
Eti kisa mali ukaniacha mimi, eti kisa gari ukaondoka kwangu. Nilikupa sali ukatia chumvi, leo siamini umeondoka kwangu.
umeondoka kwangu,
Penzi zigo la roho, sijui nifanye nini ubadilike.
penzi zigoraro,
Mateso mateso na mimi yaniepuke, na mimi siku moja nifarijike.
penzi zigoraro, penzi zigoraro,
Masikini unafanya nami nidhalilike,
nidhalilike. Ulisikiza majirani,
kwangu ukanikimbia,
leo nami wa thamani,
Mungu amenijalia,
wale walonicheka,
na mimi leo napeta.
vipi unajileta
Wangu nini unataka? Kama mapenzi dolari nishapata, wangu ananijulia,
kama pesa nyumba gani
ipo vya kutosha najiachia,
tena simba ni bani,
akiwa na miruksa kujishaua, na unawadhidi we kunisumbua.
hebu nenda tafadhali, kunisumbua aya aya aya,
Ayaya, nifanye nini ubadilike?
penzi zigoraro,
Zigo la roho, Mateso mateso na mimi yaniepuke, na mimi siku moja nifarijike.
Penzi zigoraro, zigoraro,
Masikini unafanya nami nidhalilike, sijui nifanye nini ubadilike.
penzi zigoraro, penzi zigoraro,
Mateso mateso na mimi yaniepuke, na mimi siku moja nifarijike.
penzi zigoraro, penzi zigoraro.
Penzi zigoraro.
Masikini unafanya nami nidhalilike.
Penzi zigoraro. Ah! Wanawita Papa Smart Purple Lalila.
Yeah.
Wanaweka pale. Sokota, sokota, weka, amsha, mama, weka,
Gogota, umo, aya, Aha. Weye.
Hatari!
Weka, we.
Asante sana bana.
Tisha tisha sana mzazi.
Bwana dani kuna watu wangu wa nguvu design kama hapa nadhani umeweza kuwasikia hao ndio Watatu Flava wamekinukisha mbaya humo ndani, wameuwasha moto na moto umewaka, nadhani umeuona mwenyewe.
What up, what up? Ile mbaya. Habari wanazo.
Habari wanazo, lazima uzipate vizuri zaidi.
Yeah, man, yeah, man.
Umeona bwana? Design kama hapa nilikwambia kama kawa kama dawa, nikirudi itakuwa sio mbaya, nitakuruhusu wewe msikilizaji wangu wa Beat Zone Kijanja, utaweza kupiga simu hapa ndani ili kuweza kuuliza maswali tu. Kutakuwa kuna simu nne tu. Yaani simu nne heavy, yani tukopo heavy duty kinoma noma. Design kama hii hapa. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello. Hello. Wa alaikum salam, naongea na piga simu kutoka wapi? Hello. Kakimbia kwenye line. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, naongea na piga simu kutoka wapi?
Ya Garagara.
Okay, kutoka maeneo ya Garagara. Niambie unataka kuuliza swali katika Watatu Flava, si ndio?
Mimi nataka niwape hongera.
Ah, okay.
What up, asante sana.
Aha.
Yaani hongera kwenu, wimbo nimeupenda hatari.
Asante, asante, asante sana.
Acha bana masiara, asante sana mama.
Niacha tu.
Ah, sana.
Yamekukuta nini? Yamekukuta.
Hamna.
Da.
Shukrani.
Okay, poa, hamna shida.
Usiwaze
Smart.
Shukrani.
Oi.
Salamu zako Jemo.
Ah, okay. Asante sana shemela wangu. Huyu shemela wangu najua line alikuwa anaitafuta kinoma noma. Hii katika mtu wa kwanza kupiga simu basi lazima itafute. Nashukuru sana shemeji langu lenye la ukweli. Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello.
Yes, Mapi Popo.
Oi, niambie mwanangu, mzuka unamwagika kidizani kama hii hapa. Nani wapi?
Salum Kijichi hapa.
Okay, niambie bwana Saro, muulize swali kwa washikaji wanataka kuwapa hongera, ni vipi yani wewe kwa upande wako?
Mi washikaji nawaambia wakaze buti ili mziki uendelee kuwa poa.
Au sio?
Asante sana, asante sana.
What up, what up, what up?
Okay, asante sana design kama hii hapa.
Wanasema nga nga nga.
Huyu hapa msikilizaji kwenye line. Hello.
Mtu mzima Smart Popo na mtu mzima.
Mwanangu mimi niko poa sana, mzuka ambako unamwagika, sijui kwa upande wake pande hizo ambazo zilikuwa kuna washikaji. Vipi uko kati?
Bwana kama kawaida niambie kaka.
Mwanangu ni fresh sana, uliza swali kwa washikaji.
Bwana mimi kwanza nikipenda jitambulishe. Bwana hii ni sauti moja matata bwana. Wa kuitwa Maunga Ali Maunga ama tajiri mtoto ndani ya wakala wa kutumia mjini matumizi Mapengo. Okay.
What up?
Ndio. Haya, uliza swali mwanangu.
Bwana mimi nina swali kwa washikaji hao ambao kwa wanajiita vipi hao?
Watatu Flava.
Watatu Flava. Bwana mimi nina swali lao wote kwa ujumla.
What up?
Yes.
Hivi ndani ya Tanzania ikiwa katika mziki wao wanataka, yani kama wanataka kumshirikisha msanii, yani msanii gani ambao wanapenda kumshirikisha, yani kama kuna labda kazi wanataka kufanya wamshirikishe mmoja kati ya wasanii wa Tanzania mzima, ni yupi ambaye kwa wanapenda kumshirikisha?
Okay, asante sana mwanangu, nadhani umesikia swali hilo eh?
Yeah, tumesikia swali. Sasa unajua si tupo watatu, sawa?
Ndio.
Kila mtu ana hisia zake, labda mimi naweza nikasema wangu, mwenzangu akasema wake, au mmoja tu ambaye tuna
Yaani mmoja tu ambaye unajua ana fiti katika, yani mkifanya naye atafiti vilivyo yani.
na wish Alikiba itakuwa poa zaidi.
Kiba Ali.
Yeah.
Okay, kwa kuwa mnaendana naye sio? Okay, naenda kupokea moja ya mwisho hii hapa msikilizaji kwenye line. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, naongea na piga simu kutoka wapi?
Unaongea na Ramabi kutoka pande za Moto Zero hapa.
Okay, niambie bwana, ehe, moja kwa moja uliza swali lako.
Ai bana, mimi nawapa pongezi tu jamaa, nakubali sana.
Asante
Okay.
Bana, sisi tunakubali sana.
sana, asante sana mzazi.
Asante sana.
Okay.
Okay, haina mbaya bwana, nilikopo nimeruhusu simu hizo hapo kadhaa, zimeweza kufika nne tu, ilikopo ni vizuri zaidi kwao. Nadhani wasikilizaji mmewasikia jinsi gani walivyokuwa wamewapa support za kutosha na
What up?
Nashukuru sana.
unaona jinsi gani walivyokuwa na mwamko na simu zinaingia, lakini niliruhusu simu nne kwa sababu gani?
Yeah.
Ili tuende na muda umeweza kututupa mkono kidizani kama hii hapa maana bwana.
Kweli.
Lakini naomba niulize swali ambalo litakopo nitaanza nianze wapi?
Yeah.
Nianze huku kwa mzee, kwa mkubwa.
Kwa mshikaji. Yeah. Yeah.
Maana naona kofia imewekwa King pale. King huyu wezi.
Yeah, kuna Crown.
Crown sio.
Yeah.
Okay. I know.